Mambo vipi mwanafamilia wa Lax TV? Lax TV tunakuhakikishia masaa 24 tunakuletea habari za kimichezo, na leo tupo na habari za kimichezo. Simba Sports Club leo wakipatikana hapa Coco Beach ambapo wanafanya hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Lakini bila kusahau niko na mzee wa majirani, ukimuona tu utajua ni nani. Naenda kupiga naye story hapa mbili tatu, atuambie yeye amepokea vipi na mchezo wao unaenda kukutana tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Mapokezi yake yamekuwa vipi? Majirani, mambo?
Yaani itabidi mshahara uongezeke kwa sababu hiyo majirani umeitaja vizuri. WhatsApp yako inapokea hela?
Inapokea?
Njoo. Mlete huyo mtoto, mlete, mlete, mlete. Mlete. Mlete mtoto. Unajua sisi usikimbie nayo. Usiondoke naye. Majirani! Eh bana, huyu mtoto unayemuona ni wa kike huyu. Huyu ni mtoto wake Che Fondo Malone. Yaani huyu mtoto jina lake. Yaani mamake ni shabiki wa Che Fondo Malone. Unyama kwanza umemwona alivyokaa?
Nimemwona.
Yaani sisi wengine kama enga. Yaani mtoto mwenyewe katulia, anataka maiki. Huyu ni mtangazaji. Yaani ukiachana na Umil Haili anayefuata ni huyu. Noma sana.
Okay, sawa mzee wa majirani.
Ndio.
Tuelekee kwenye mchezo ambao unakutana na Al Ahly. Wewe binafsi umepokeaje?
Unyama unakuwa mwingi, unaona watu wote wamejitokeza hapa kwa sababu ya tukio hili. Na Simba huwaga hatuna shughuli ndogo, na hata mechi yenyewe kama unavyojua hapa yenyewe tu tunapigwa mechi hapa, watu wanashangilia, umeona watu wanafurahi, vitu vinafanyika vikubwa. Kwa hiyo tunashukuru mashabiki tumejitokeza, na hii ni kampeni ambayo tumeianzisha sasa hivi kuelekea Ijumaa. Ijumaa kuna bonge la show. Tukitoka pale kwa Mkapa hatuondoki. Pale ukiachana na ile wifi kuna sehemu za kulala.
Wapi?
Kwa hiyo hata kama utalala pale shemeji asishangae. Sio kama unanielewa.
Kwa hiyo sehemu yangu itakuwepo.
Ule unaitwa Simba Sports Club Benjamin Stadium Mkapa.
Lakini leo nitegemea nitakuona na ukipiga mpira hapa, sijakuona.
Mimi nilikuwa mganga timu zote. Yaani wale wanaocheza mimi ndo mganga wao wote. Na mpaka sasa hivi umeona bado kama kuna mechi mbili tunamalizia. Show hatubakishi kitu. Sisi tunaanzisha tu hivi vitu. Leo tuna bonanza ili hapa, Jumatatu tunabandika mabango. Kwa hiyo hata kama hauna nyumba tutakubandika mgongoni. Utajua mwenyewe. Sijui umeelewa? Ijumaa tunapiga mbungi pale kwa Mkapa, tunawakaribisha mashabiki wa Yanga waje kwa wingi pale, waje kujifunza. Watake wasitake watakuja kujifunza kwa sababu sisi ndo tutawaonyesha namna gani ya kucheza na Al Ahly. Umeona? Tunawabomoa hapa, tunaenda kuwabomoa kule, shughuli inaisha, tunasubiria makundi. Sio kama unanielewa?
Ndio, nakuelewa, nakupata vizuri. Lakini unaenda kukutana na Al Ahly. Mchezo wa Al Ahly unakuwa mgumu sana. Kumbuka wote.
Mchezo wa Al Ahly mgumu nani? Huyu bosi wake nani? Mchezo wale unakuwa mgumu wapi? Wale kama EF.
Kumbuka ni mashindano mapya African Football League.
Upe ya mashindano, yani ni kwamba kama mneko yako unaona naelewa unaamua kuliniu. Yaani kuna neno kidogo la Kienglish nimelisahau kwa sababu sipendagi kuongea kwenye watu, ni kawaida. Sio kama unanielewa? Yaani wale ni wa kawaida. Kama tungekuwa Yanga ingekuwa ni kitu cha ajabu. Simba tushazoea kuwa bonda bonda wale. Kwa hiyo wale waje tu. Yaani alafu wale wanatakiwa tucheze nao leo. Tutoke hapo tukimaliza nao game, watupe Yanga tuwafanye kama juice tushushie.
Kwa hiyo unafikiri nani wa kwanza atakuwa kutetema hapa? Ataingia nyavuni?
Sisi Simba ni katika kikosi cha Simba ambaye afungi ni mimi tu. Mpaka Ayubu anafunga. Yaani mimi tu ndo ambaye sifungi kwa sababu yule mzee wa saluti anaweza akafunga, si Boko, si yani pale Simba afungi mimi na KMZ Wanda, na kwa vile mkono unamuuma. Lakini walobaki pale Simba wote wanakufunga. Mpaka Alisalim.
Kikosi kipo chini ya Objective.
Ngoja kwanza nanyonyesha. Kikosi kiko chini ya nani?
Kikosi kipo chini ya Objectives. Mtaenda kupiga mpira Objectives au nini?
Hilo neno objective mshahara utapanda, umelitamka vizuri. Objective ni utaratibu. Mama watoto njoo, njoo, njoo. Ngoja kwanza. Mnyonyeshe alafu nitakuja kummalizia mimi mwenyewe. Mpe yale maziwa.
Unazingua.
Objective, umeiona objective imeenda kufanya balaa kule kati. Walikuwa wanaibeza beza objective, lakini yule mwamba mpaka sasa hivi ana mechi 15. Tuna point 15. Hatujafungwa hata mechi moja.
Lakini wanasema ushindi wake ule wa bahati bahati.
Hakuna cha ushindi wake, ile objective wenyewe wanaitaka. Ndio maana tarehe 20 watakuja kwa Mkapa kujifunza namna gani objective inafanya kazi ili wao waweze kuitumia kwenye mabalaa yao. Na wale hamna hamna, kwa sababu ninavyowaona wale timu lenyewe lile na yule kocha. Kwa Al Ahly kama si watapigwa 5 hivi au 7. Utopola hawezi kucheza na wale. Yaani wale kama wanafungwa na EF watacheza na Al Ahly. Mzee wa saluti, shikamoo. Mganga wako fundi sijamtaja yote, wewe ndo wa kwanza. Kwa hiyo
Lakini sawa, umesema kwamba unakutana na Al Ahly na utampiga mabao mengi. Tuhame hapo kidogo. Lakini upo kileleni pale unaongoza NBC Premier League.
na kuna baridi. Yaani ukisema tupo kileleni nimalizia, kuna baridi. Yaani kule kuna baridi. Wewe unaona rafiki yangu jua linaotoka hapa, mimi navaa koti unafikiri mimi sina akili. Baridi kileleni kuna nitesa mimi. Yaani hatuwezi tukaweka Yanga pale hata dakika mbili ili kwanza tupunzike.
Lakini mechi bado tano, ndo kwanza mechi tano.
Tunaomba tushuke kileleni kwanza tupunzike, baridi litatuua.
Ndo kwanza macho tano.
Mechi tano.
Mechi tano hiyo.
Mechi tano ni goli 15 pointi 15. Yaani wale Simba pale Baleke akifunga goli 3. Kwanza kuna mtu anaitwa Onana, yani yule mjamaa yule unajua anacheza hadi kwenye maji.
Wakimshusha hapa anaweza kapita hata juu. Yaani ule Onana ana balaa. Sasa nikija kupiga hesabu mechi 5 ndio huyo kocha ambaye anasema wao wachezi mpira. Mwisho wa siku mimi kinyama, kocha yuko Di Matteo. Barcelona tunapiga possession 87, wale wajinga wanapiga 13, wanatutia kamba, anaenda anachukua kombe. Yaani ndio hiyo hiyo, Chelsea mbovu, Chelsea mbovu. Sasa hivi ile objective nao kama ameanza kuielewa hivi. Sasa anawakaribisha waje kuangalia objectives. Yaani ile objective yani ishakuwa nyingi. Waje kuziangalia tarehe 20. Tiketi VIP B ni 40,000, watu wa mnyama wote tayari tunazo. Hivi unataka kuniambia 40,000 unakaa miezi mingapi Buza? Yaani unakaa mpaka unaota mvi.
Mwezi mmoja.
Lakini ni tiketi ya siku hii.
Kwa nini Buza?
Sio kama unani Buza ndio watu kama sisi tunakaa kule.
Kwa nini Buza?
Usione kwamba labda univova hivi ukajua labda mimi nakaa Masaki, mimi nakaa Buza kule. Ukiwa na shilingi 1000 unakula mchana, unakula jioni, unakula usiku. Sasa nazungumzia maisha ya Buza 40,000, 40,000, yani Buza 40,000 kule unapewa mke, tena unauliza unataka mwenye mtoto au unataka mke gani?
Ndio. Unaenda kukutana na Al Ahly ambayo mechi itakuwa na pressure kubwa, lakini unaenda
Mechi huyu bosi wake nani? Mechi hali haina pressure.
kumkosa, tulia basi, unaenda kumkosa, unamkosa Inonga, nafuta, unaenda kumkosa Inonga, lakini Che Malone Fondoh atakuwepo pale, lakini Chemaloni yupo, ukuta wa Yeriko atakuwepo, lakini bado anamkosa pacha wake na Inonga.
Hilo neno kwanza unafuta au futi niondoke? Tuendelee. Ukuta wa Yeriko, malizia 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 ukuta wa Yeriko. Rabek. Nani? Sasa pacha Inonga kuna mtu pale jitu kubwa kabisa linaitwa Kennedy Wilson Juma. Yule ni zimamoto. Yaani yule mwambie tu bwana ingia uwanjani kaamka. Hamna haja sijui kupiga jeramba, sijui kufanya mazoezi afu akija ni shosho. Sasa ana 6. Urefu ana futi 7. Yaani sijui mkono wake mmoja hivi na bima. Sasa shida nini sisi tuna matatizo gani? Huku kushoto nina Shabalala, huku mwingi huku kwingine nina Shomari Kapombe Baba Esther. Pale katikati pale ndo nimeweka hao, afu juu kuna ngoma. Kule mbele namwambia haya wewe kati ya Fili na Baleke mtaamua wenyewe. Hata kocha nikiwa mimi Al Ahly anakufa, shida nini?
Anasema ukisema saizi umpe Simba maua yake, utampa nini?
Simba nimpe maua, mimi naambia watu waje tarehe 20. Tarehe 20 baada ya game marufuku kuondoka. Kwa sababu mashabiki wa Yanga watakuwepo pale. Marufuku kuondoka, unamaliza game kama kuna umemwona shabiki wa Yanga wewe vutishika mkono, kuna vyumba maalum vya kupumzika.
Lakini si mmesema hawatakiwi pale.
Waje kujifunza. Njoo njoo.
Itachezwa kati ya
Ni watu muhimu. Mmoja akae huko.
na mpira
Njoo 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 njoo. Eh bana, hakikisha mabwana anaonekana kama unataka mshahara uongezeke. Kwa hiyo umeona watu katika Tanzania hii utawakuta kwenye mwenge na kwenye mechi za Simba.
Naona.
Tanzania hii tangu iumbwe wanapatikana kwenye mwenge na kwenye mechi za Simba tu. Yaani kwa Kienglish, kwa sisi ambao tumepiga PCM na PCB, available in Simba only. Umenielewa au hujanielewa?
Kuelewa.
Tuendelee.
Okay, sawa, wanaweza kaongea au waongeaje.
Nani? Hawa wanaongea lakini leo wako busy, acha niwawakilishi. Watu wakubwa, si umeona alivyokaa?
Lakini naona bango lao limeandikwa hapa African Football Club League.
AFL African, kumbe kasoma. Tuendelee.
Tukizungumzia hiyo African Football League kwa mara ya kwanza imekuja na nyinyi kati ya miongoni mwa timu 8.
Hapo ngoja, is not available for timu nyingine za Simba.
Sawa, ni Simba tu.
Basi sio kwamba labda tulionewa huruma, yani muwe na heshima kidogo, hatukuonewa huruma.
Kati ya mechi 8.
Yani ni boli tulilibonda, maana watu walienda kule akacheza mpaka fainali wakajiona kwamba labda wao wanaweza kaanda kuanzia hatua nyingine. Kumbe bwana kuna utaratibu. Afu akakuta wamba sisi tunaingia katika hizi timu. Afu ule uwanja unaitwa Simba Sports Club Benjamin Mkapa, kuzindua lile dimba free wifi. Yani ukikaa hapa huku unaangalia movie, huku unaangalia mnyama ule. Yani wewe ingia Netflix uko wapi? Afu unaangalia movie hapa, huku unamwangalia mnyama, una enjoy tu.
Hamna password. Hakuna password.
Password za nini pale? Password andika tu Simba. Sasa password zitawekwa timu nyingine, sisi tumeweka mpaka viti pale. Hii uwanja wa kwetu ule, serikali yenyewe. Waziri mkuu kasema bwana, nyinyi vitu vile mnavyovitoa mnavyoweka msivitoe. Sio kwamba labda tumepeleka pale, tujapeleka kistuli pale, hakuna kitu cha mbao tulichopeleka. Tumepeleka furniture. Ni neno la Kiingereza, umenielewa lakini? Tuendelee.
Lakini Laxy, nimekuuliza swali hapo. Kati ya mechi timu 18 ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye michuano hiyo na Simba Sports Club ikiwemo, wewe ulipokeaje hiyo?
Ndio. Mimi nimepokea kikubwa. Simba tushazoea vitu vikubwa. Yaani Simba katika michuano kama hii, wewe unaona kwani unafikiri kwa nini hatujaambiwa tucheze na EF? Picha linaanza tu Al Ahly hawapo. Al Ahly wenyewe wanasema hawamba, mbona anatusumbua? Ndio timu namba 6 Tanzania na timu namba 6 ambayo ina tajiri namba 6 Afrika. Sio kama hivi wewe unamjua?
Nafahamu.
Unamjua eh? Akili unayo, unaonekana. Nitakufikiria fikiria mshahara upande.
Wewe unataka kusemaje hapo kwa Mungu?
Eh? Tajiri. Sasa wale wenyewe akaambia kwamba nani wewe, watu si wapo hapa kutwa wanapelekana sijui wapi huko sijui wapi. Ushasikia kwamba hajapeleka. Yaani wale na mimi ninaonekana kuliko wale. Hajapeleka pale hata nywele. Lakini mnyama tukachukua mafenicha yetu pale tukaweka mzigo pale, mapicha picha, yani mule ukienda tu ni Simba Simba Simba.
Mmetia jeuri.
Tu, wifi kila nikisema wifi sio wifi yako wewe, wifi. Yaani nataka unielewe, tuweke sawa. Wifi.
Yaani kila baada ya watu wawili kuna wifi. Yaani kila baada ya watu wawili ule uwanja unaingia watu 66,000, kila baada ya watu wawili kuna wifi. Kwa hiyo unaingia tu pale unaenjoy, unakula zako movie. Yaani wewe unaenda pale na Azam Max yako unaiweka hapa. Yaani unamwangalia pale Che Malone Fondoh pale anavyomtia mtu Dalis, alafu unamuona tena hapa. Alafu unamwambia Jackson Lufanda ni zoom, ni zoom. Akikuzoom tena unajiona hapa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo huo ni unyama haujawahi kutokea tangu mimi nizaliwe, hata bi mkubwa hajakutana na mshua. Ndio unatokea siku hiyo. Na sisi ndo mnyama tumepewa jukumu hilo, tunalizindua pale. Pale litapigwa boli ambalo halijawahi kupigwa. Alafu watakao enjoy sana ni utopolo kwa sababu wao ndio watakuja kujifunza.
Kila objective.
Sisi tushazoea yale mambo.
Lakini simesema yawahusu.
Kuiga sio kubaya. Yaani wewe unachokiiga kile kichukue, alafu kiongezea udambu udambu, fyatua cha kwako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wao waje watakuja, sio hiari. Lazima waje kuangalia wale kwa sababu wana mechi nao. Sasa wakitaka vizuri, lazima watumie objective. Kama watataka kutoboa, lazima atumie objective. Huo ni utaratibu.
Pila Robertinho.
Pira Robertinho, pira Laxy. Alafu yule mwingine anaitwa nani?
Pila nani?
Laxy.
Hilo likoje hilo?
Oya, hilo pira Laxy unaongea sana. Alafu unamwambia Baleke kambani.
Unamalizia na nini?
Yaani unasema majirani. Unyama ni mwingi sana, unyama ni mwingi sana mwanangu. Kwa hiyo watu waje tununue tiketi. Tiketi ni kuanzia 7,000 tu kama sikosei, sijui 5,000 7,000 unachukua tiketi. Tunaweza tukatembea hadi hapa, uweze kutoka hapa ukitembea watu wengi au unaweza ukaokota. Ukiokota 40,000 yako unachukua VIPB pale, unyama unakuwa mwingi.
Okay, sawa. Unaambia nini mashabiki sasa?
Eh bwana, mashabiki wa mnyama bwana, tununue tiketi. Hiyo ndio jambo la msingi, tununue tiketi, tununue t-shirt, tuje pale. Unajua mimi nikwambie kitu ambacho Al Ahly wanatushinda ukiachana na mpira, ushabiki. Nikwambie mara ya mwisho walikujaga Raja Casablanca kama sio Wydad. Walikuja mashabiki 200 tu, walivunja target. Smoke zile TFF kila siku nasema mimi, watu wachie zile smoke tuingie nazo. Hatuvuti bangi, hatuvuti sigara, ila hatuachie tu zile. Unajua sisi zinatega mdadi fulani hivi, si unajua? Kwa mfano kama mimi kabla sijakutana na wifi yako, huwa nataka niangalie movie. Wewe ni mtu mzima utakuwa umekaa Cuba, ushanielewa. Kwa hiyo sasa zile smoke na sisi pale zinatuhamasisha, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo waziache tuingie mwenye smoke yake, kila mtu kasha nyekundu, kasha kijani, kasha blue. Yaani zile amshamsha zile, sio umeasha kismoke tu zima, umeasha hichi zima. Yaani tena kama tuko shule, watu wache kwa Mkapa. Ni Yanga, sisi tushazoea.
Okay.
Waje tu, waje tu, kwa sababu hawajui kupiga dali, hawajui kupiga kanzo. Wale jamaa wamemchukua mchezaji mmoja anaitwa Anthony Modeste, alikuwa Borussia Dortmund. Mechi yake ya kwanza anaenda kucheza na mnyama.
Okay, sawa.
Si umenielewa? Is not available. Kwa nini?
It's not available.
Hujasoma Kiingereza, malizia.
Ah, sawa, sijasoma.
Sawa sawa.
Naomba utulie basi. Mbona unaondoka vipi?
Si tushamaliza
Mbona haraka? Mbona haraka vipi?
nini? Okay, eh?
Sijakuaga bado.
Ah, ni age.
Naomba uwaachie slogan ya kwenda nao siku ya Mkapa pale dhidi ya Al Ahly, mashabiki wa Simba Sports Club.
Yanga aje washangilie, Simba aje tucheze mpira. Yanga aje kutushangilia. Unajua uwanjani sio lazima uje kucheza. Unakuja kukota mipira. Yanga atatushangilia sana siku hiyo. Na hatuwezi kwenda kutazama watu wa Simba, hatuwezi kwenda kutazama mechi ya Yanga na Ahly. Ila watu wa Yanga watakuja kutazama mechi ya Simba na Ahly. Ni lazima.
Okay, shukrani sana. Shukrani sana.
Agiza soda ulipe mwenyewe.
Eh bwana, nilikuwa nakipiga story na Laxy hapa, ukimuona akiwa anaongelea habari za kimichezo na game ambayo inawakabili Simba Sports Club tarehe 20 dhidi ya Al Ahly ambayo atamkaribisha pale Lupaso, utazinduliwa uwanja rasmi. Simba Sports Club anaenda kufanya nini? Kaa Laxy TV kupata habari za kimichezo.
Sipite.
Majirani!